Bado Emmanuel Ntobi amezidi kuendelea kusisitiza namna ambavyo imekuwa ikiendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amesema kwa bahati mbaya sana umma, wana Chadema na baadhi ya Watanzania wanatuona sisi G55 kama waasi wa Chadema. Lakini ukisoma ule waraka wetu ambao pia tumeusaini, tumeweka bayana kabisa kwamba tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025 tuliitwa watiania ya ubunge kwenda kuongea na viongozi wakuu wa chama kwa namna ya mwenyekiti, makamu na katibu mkuu. Sasa tukiwa tunajiandaa kwenda kwa mujibu wa ibara ya 6 ya chama chetu inaturuhusu, tunatengeneza grupu la WhatsApp. Tunapokuwa kwenye hilo grupu tunaanza kutengeneza modality na hoja za kwenda kwenye kikao, na huku tukirejea sehemu tatu muhimu. Moja, tulirejea kauli ya mwenyekiti taifa Tundu Lissu, anasema sisi ni CCM na vibaraka, lakini ikatokea kauli nyingine ya Mheshimiwa Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema wa kuteuliwa, naye akasema yule anayedhani dhana ya no reform no election sio sahihi aondoke ndani ya chama. Akaja mtu mwingine aitwaye Maria Sarungi, mwanaharakati, naye akaandika hao wanaoenda kwenye hicho kikao kufanya nini? Tulivyoona hivyo ndo tukasema jamani, mbona kama kuna utata wa kwenda kwenye hicho kikao, mbona wenzetu wameshakata tamaa? Haya maoni tusiyapeleke hata kabla ya kupeleka. Ukiangalia waraka wetu tuna hoja 9 tulizozitoa kwamba ili tufanikiwe hili jambo ni muhimu tushiriki uchaguzi ili tuwe na wagombea kila kata, jimbo na mgombea urais, kwa sababu tu ukishakuwa na mgombea unapata fursa, kwa sababu ukiwa mgombea unapata fursa karibu 4 au 5 za kuweza kunadi no reform no election. Utapata muda huu kwa sababu utakuwa na gombea udiwani ambao utanadi kwenye kata, wagombea ubunge watakaonadi kwenye majimbo na nchi nzima, kwa sababu tunapata karibu siku 60 za kampeni, yani miezi miwili. Hizo siku 60 sasa tunazitumia vyema kunadi kampeni yetu. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Ntobi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.